Nataka nimshuhudie Mwenyezi Mungu mambo makubwa aliyonitendea siku ya leo, na nimwaibishe shetani mbele yenu. Siku ya Jumamosi nilikuwa na wafanyakazi wenzangu kazini, tukawa tunaongelea kuhusu wachawi. Mchawi wangu ndiye alionekana siku hiyo. Nikawambia kanisani kwetu nabii wetu akubali mwanamke mchawi kuishi, maana Biblia inasema kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Yule mchawi akachukia, akasema haiwezekani kuua wachawi, kwa maana wanasema usamee mara saba. Nikasema haiwezekani, maana Biblia imeandika kwamba usimwache mwanamke kuishi. Akasema kwa nini nabii wenu anaua wachawi? Kwa nini? Nikasema imeandikwa. Sasa roho ikanituma, kwa nini nisiende kushambulia sasa hivi? Nikaingia ofisini, nikawa nashambulia, nikaanza maombi, nikaomba, nikaomba, nikaomba kwa bidii. Yeye nikamwacha nje amekaa kwenye kiti. Basi nilipotoka nje nilimkuta sio yeye tena, ameshabadilika. Ameshavua nguo kabisa, yani amevua nguo. Yupo. Wakati nashambulia nilikuwa na nyonga, nakata kichwa. Nilimkuta ameshika kichwa kabisa, ameshavua, yuko uchi, matiti nje. Basi nikaendelea kuomba kimoyomoyo, nikasema na kunyonga kwa jina la Yesu. Alishika kichwa, akashika shingo, akajikuna, akavua nguo zote. Nikasema asante Yesu. Basi baadaye akatoka kwenye kiti ajitambui tena, akakimbia akiwa uchi. Nawaambia wapenzi wa Mungu, namshukuru Mungu amenitendea matendo makubwa sana sana, na mpaka sasa hivi ananiogopa. Na nikiingia kazini ni maombi tu, maombi kwa jina la Yesu, naomba kweli. Asante.
Karibu wenye ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda katika Bwana. Kwa kweli mi na mambo mengi ya kumshukuru Mungu. Sikujua kwamba shetani mpumbavu kiasi hiki. Yaani mpumbavu mara mia. Mi siku ya Alhamisi nilikuwa kazini, nikatoka, nililala kanisani, nikatoka kanisani, nikaoga, nikaenda kazini. Nilivyofika pale kazini mida ya saa 4, yani nilishikwa na homa, ile homa yani sijawahi kukutana nayo. Nikaugua ghafla, nikasikia shingo zito, inafikiri nilikuwa nimebeba gunia kama mawili ya maharage. Ikabidi hapana, nikakumbuka neno baba alilotufundisha kwamba mkifika sehemu kwanza mnyamazishe kimya ile ardhi na vilivyopo ambavyo hamjui. Nikaingia, kuna sehemu moja hakuna mtu, nikaona nikajitenga na wafanyakazi wenzangu, nikaanza maombi, nikanyamazisha kimya, nikamuita Mungu wa baba yangu Samuel Rumito, nikajiunganisha na madhabahu ya saa neema. Nikasema hapa najua tu kuna kitu, kwa nini nibadilikiwe namna hii? Niliomba kama saa nzima mpaka wafanyakazi wakachukia, wakasema wewe leo ni uvivu, ulokole wako utakufikisha wapi? Nikakaa kimya, nikaomba. Baada ya dakika 10 nikawa mzima, nikafanya kazi kama mwenda wazimu. Nikafanya kazi, nikafanya kazi. Binti mmoja akanifuata akaniuliza, hivi wewe, natamani na mimi hata kama mimi ni Muislamu, lakini natamani unipeleke kanisani kwenu. Hivi Mungu wenu anafananaje? Nikasema ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ndio tunamuomba, hatuna Mungu mwingine. Hapo tukaendelea na kazi. Jioni nikaja, bahati mbaya nikakuta ibada inaisha. Basi kesho siku ya Ijumaa tena nikatoka hapa kwenye ibada, nikaenda nikamuita mama mmoja, Mama Gulo, nikamuita kanisindikiza mahali fulani matopeni. Nikaja usiku, nikafika hapa nikakuta vijana wako kwenye mkesha, na mimi kwa sababu niko karibu, Mungu amenipa hiyo neema na yani napenda kila siku nisikose kanisani jioni.
Kwa hiyo nilivyoingia nikakuta wako kwenye mkesha wao, wako kwenye maombi, wana Pastor Amos. Mimi nikakaa pale, nikaanza nikasikia kichwa kinawaka moto, sikuamini. Nikasema haya ni mashambulizi, kwa nini yanifuatilie? Nikakumbuka kwamba siku moja nilikuwa naumwa titi, nikamwambia baba niombee, akaniambia wewe nenda ukajiombee. Nikasema yani sasa hivi hata nikishikwa na kitu gani kuja kumwambia baba kuniombee, mpaka nihakikishe kwamba hapa roho inaelekea ukingoni, ndio naenda kwa baba kuniombea. Nikasema hamna, na Pastor Amos simwambii, mimi nitajipigania mwenyewe. Yeye yupo tu na wanafunzi wake. Mimi nikaanza nikaomba, nikaomba, nikasema hapana, lazima labda kichwani inawezekana na kidonda, lakini sikitambui. Nikamuita mwanangu mmoja, nikamuonyesha, nikamwambia kwanza cheki vizuri, inawezekana nywele zimekuwa nyingi alafu kuna kidonda sikielewa. Mwanangu akasema mama, hakuna hata dalili ya kidonda. Nikasema kulikuwa, nikasema huyu ni shetani. Shetani, wewe shetani huwezi kunimiliki, huwezi kuingia kwenye mwili wangu. Mimi ni mtoto wa nabii. Nikasema baba alinifundisha kuomba, jinsi ya kukataa. Nikaomba, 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 nikashika chumvi. Je, amani wapendo, mtu ambaye hajawahi kununua chumvi au maji ya mahali hapa, naomba hata kama una jikopeshe ukanunue maji. Nikaenda nikashika chumvi yangu nikaweka. Kaweka, yani nilivyoweka unafikiri yani ile chumvi ndio ilikuwa imeniwekea maumivu kichwani. Sikuamini. Hata Debora jana nikamwambia Debora, mimi sikuamini kama shetani mpumbavu ananijaribu lakini haniwezi. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yani mimi namshukuru baba yangu wa kiroho, namshukuru Mungu wa baba yangu kwa mafundisho mazuri anayotupatia. Kwa kweli anatujenga kimwili. Mimi kuna mambo mengi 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 yani amenijenga, yani najisikia raha. Yani tamani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mchawi yoyote hawezi kusogelea mtoto wa saa ya neema. Haiwezekani. Hata kama ametoka Freemason ni marufuku kwa jina la Yesu Kristo. Na mchawi anayenisikia naomba afungashe kilicho chake. Arudi kuzimu, arudi kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.